Sasa baada ya hapa, niwaombe sana mashehe zetu wa baraza la shehe wa mkoa nao kwa dakika mbili mbili tu, ili waweze kunasi kusema chochote kile mashehe ambaye walikuwa naye katika ofisi moja kama wajumbe wa baraza la shehe la mkoa. Kwanza na shehe wangu mdogo kuliko wote, Sheikh Ismail bin Juma hafidhahullah, aje aseme chochote kile mbele ya shehe wa mkoa kama bai'a. Falyatafadhal mashkura wa maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi na msemo mmoja napenda sana kusema, yakishazungumzwa mazungumzo mazuri. Alisema yule akasema, kullu shay'in yanfa'u bi fadlin illa al-kalam, kila kitu kikipamba ukakiboresha ukakizidisha namna huwa kinanufaisha, isipokuwa maneno. Maneno yakishaelezwa huwa hayana haja tena ya kuongezwa. Lakini kwa sababu nimesimamishwa, lazima niseme chochote. Nikiacha kusema nitaharibu, kwa sababu wenye hafla yao wakikualika sehemu kaenda. Nukta mbili muhimu sana hizi mimi wanazizingatia. Ukialikwa sehemu ukatoka utokako wewe ukaja ile sehemu ulikoalikwa, wewe ni mtumwa wa wale waliokuita. Tangu ukae vipi, usimame vipi, wakikwambia kaa hapa, kaa hapa. Ukikataa utawaharibia wenye hafla yao. Sasa na mimi nisitake udhuru, niseme japo maneno mawili kwa nyuso hizi ambazo kwamba zimejaa furaha, kwa nyuso hizi ambazo kwamba zina nuru, na pamoja na kuwa mtu aliyomweka ana nuru, inakuwa ni nurun ala nurin. Allahumma zayyinna bin nur. Amin. Nuru juu ya nuru, kwa sababu watu waliokutana ni watu wa nuru, na mtu aliyokuja kumuunga mkono katika jambo aliopewa ni mtu wa nuru. Basi tuomba Mwenyezi Mungu atutembeze katika nuru. Amin. Na Muislamu tembea katika nuru bila shaka. Mimi niseme hadithi moja tu nikae chini, ambayo iliyofanyika katika tukio kubwa sana hili. Muqaddimu al-hafla ameisema, lakini akaiacha upande mwingine, mimi nisemee upande mwingine. Amesema Bwana Mtume Muhammad, taraktu fikum thaqalaini, nimekuachieni nyinyi vizito viwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mimi nimekuachieni vizito viwili, ma intamassaktum bihi, ambapo kwamba mukishikamana navyo vizito hivyo, lan tadhillu ba'di, hamutopotea. Ametumia lan. Sheikh Hamis Almasi yuko hapa, nisikuchokozi. Ametumia lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbali, hamutopotea. Na Sharifu akaja akatuambia hapa kwamba Sheikh Hassan ni mtu ameshikamana na Qur'ani, yeye akitembelea Qur'ani. Wajua maana kutembelea Qur'ani? Huozi shekhe. Kuna watu katika kaburi walikutwa wako hai wanasoma Qur'ani. Allah. Ni masala mengine. Sheikh Hassan hivyo tunakupa tahania kubwa kwamba wewe ni mtu unayetumikia Qur'ani na umepanda juu ya Qur'ani. Bwana Mtume katika hadithi akasema kitabu Allahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho kwamba amepewa hapa shehe wetu, na waitrati, katika ile yenye nguvu ni hiyo, waitrati, na kizazi changu. Na tumefurahika hapa, wamekuja wenyewe wakampa hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Mjukuu katoa maneno ya babu yake akampa kiongozi ayatumikie. Tumswaleni Mtume Muhammad. Sasa mimi naitilia nguvu waitrati na kizazi changu. Katika riwaya yenye nguvu, waitrati na kizazi changu, ahla baiti, kizazi cha Mtume. Na Mwanza tuna bahati kubwa hiyo, ahlu baiti tunao sisi. Katika bahati kubwa ya Mwanza ni sisi kuwapata kizazi cha Mtume wapo, na sisi tunawatangazia, tunawapenda, tunakupendeni sana. Sasa hapa mimi nimefurahika mambo matatu nikayaona. Qur'ani kakabidhiwa, hadithi kapewa, lakini hadithi hazikupewa na mtu mwingine, amekuja mwenyewe mjukuu wa Mtume Muhammad akampa hadithi. Hivyo mimi sina mengi ya kusema, tuone kwamba hili jambo limekamilika. Jambo limekamilika, nimepewa dakika mbili nisizimalize. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Hamid, Sheikh Hamid, tafadhali. Sheikh Hamid Zuberi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimepewa fursa ya kuzungumza maneno machache, lakini hii ni nasaha kwa wote, kwa sababu leo tunafurahia ndugu yetu Sheikh Hassan Musa Kabeke kuwa kaimu shekhe wa mkoa, lakini hichi ni cheo ni kikubwa, na wengineo mna vyeo. Mimi nitakumbuka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara kwa mara alikuwa akimwona Mtume kwamba masahaba wakienda kwenda sehemu kupigana, wakishinda anamchagua mtu kwenda pale. Abu Dharr akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ala tastamiluni, kwa nini na mimi unifanye kuwa ni kiongozi sehemu fulani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akampiga juu mabega yake akamwambia haya maneno yafuatayo: ya Aba Dharr, innaka dhaif wa innaha amana. Shekhe leo tunampa amana kubwa, na mimi namwambia haya maneno kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumza kwa cheo ni amana, wa innaha khizyun wa nadama, ni majuto na fedheha yauma alqiyama, siku ya Kiyama, illa man akhadha bihaqiha wa adda alladhi alayhi fiha, isipokuwa kwa yule ambaye anajua BAKWATA ina katiba na sio katiba, mmempa Qur'an na Sunna, ni miongozo, hicho ni kivuli. Namwambia Sheikh Hassan, hicho ni kivuli, kwa sababu wanasema lan yastaqima dhill wal ud a'waj. Leo tumempa nini, unasema mti wa mwamvuli uko sawa, yeye ndo atakayeweza kuupindisha. Akiupindisha basi ajue kabisa kwamba kivuli hakiwezi kuwa sawa duniani na kaburini na siku ya Kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Naam, haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yatihi al-batil min ba'dihi min haqqi. Sasa nipende Sheikh Hamis Danas, Sheikh Hussein Hussein. Hussein, naomba dakika mbili tafadhali, kwanza kutoka. Dakika mbili tafadhali umalize maneno yako tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kama alivyomaliza kusema mwenzangu hapa nyuma, niliomba angalau dakika mbili au tatu ili niweze kuzungumza na mimi, lakini kikubwa ni kwa uzito wa mambo mawili ambayo tumemkabidhi Mheshimiwa Sheikh, kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani na hadithi ambayo ni maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa uzito wa mambo haya, kama alivyozungumza mzungumzaji alivyopita, Shekhe, nikuhusie pia na mimi, nafasi hii ni kubwa sana, ni amana mbele yako, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale wote ambao utatuongoza. Na sisi ndugu zetu tuliokuja hapa, kama alivyozungumza kaka yangu hapa Sheikh Mambo Sasa, tumo baadhi ya viongozi na wengine ni Waislamu ambao si viongozi. Sasa wasia wangu ni kwamba sisi Waislamu hatuna budi kumpata na kumtii kiongozi wetu. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baraza la Ulama